Kikao chetu hichi ni cha kawaida ambacho kina madhumuni ya kuimarisha utendaji kazi wetu ndani ya baraza na hasa katika eneo la miradi ya maendeleo na nidhamu na uwajibikaji kwenye kazi zetu, kwamba tungependa kuona kwamba miradi yetu inaongezeka zaidi. Kazi yetu sisi ni kujenga dispensary na vituo vya afya. Kwa hiyo hapa mjini wameanza, Kigoma vijijini wameanza, watu wa Uvinza na wao wameanza, na tunataraji kwamba karibuni hivi Kibondo na wao wataanza, wamenipa taarifa hizo. Kwa ni kuhimiza kwamba lazima hizi kazi zifanyike kwa ustadi mkubwa na kwa uaminifu, kwa sababu tunafanya kazi kubwa, lakini watu wanahitaji kuona matokeo, kwamba hatuwezi kufanya tu kazi hatuoni matokeo, watu hawaoni matokeo. Wale wanaotoa fedha zao wangependa kuona mambo haya yanakuwa. Lakini la pili, tunasisitiza nidhamu katika kazi na uwajibikaji, kwamba hatuwezi kuwa kila mtu anasimamia hili jambo. Kutakuwa na viongozi ambao wanasimamia, wala sio kila mtu atasemea haya mambo. Kuna watu ambao ni wasemaji wetu. Kwa Kigoma msemaji, mimi ndio mwakilishi wa Mufti Kigoma. Kwa hiyo msemaji wa Waislamu ndio mimi huyo huyo. Kwa hiyo kuna nidhamu ya kujua nani, kila mtu ajue mipaka yake, nani anasema, nani anapokea, sio kila mtu anaweza kuwa anasema. Kwa hiyo kimsingi kikao chetu ni cha kuelimishana, lakini na kutiana moyo na kuona namna gani tunaweza tukaendea majukumu yetu kwa ujumla. Basi ndio hayo. Kimsingi ni kwamba suala la maadili limeshuka sana katika jamii yetu kiasi kwa sababu maadili ni mafunzo anayoyapata mtu kutokea kwenye ngazi ya familia kuja mpaka kwenye jamii huku. Sasa tukianza kushindwa kutengeneza vizuri msingi wa familia huku juu, shida inakuwa ni kubwa zaidi. Hatuwalei watoto wetu vizuri katika maadili mazuri, hatufanyi hiyo kazi. Mimi nashtushwa siku hizi wanawake wanaomba talaka. Bana, mimi naomba talaka yangu bana. Ni mwiko huyo. Mwanamke hawezi kukaa anaomba talaka. Au mwanaume anasema mimi nitakuacha wana wewe, wewe mwanamke gani? Hapana. Talaka ni jambo baya, sio jambo zuri sana. Hata kama limekaa linakubalika, lakini si jambo zuri. Kwa sababu linaharibu familia, linatoa utulivu kwenye nyumba, wazazi na watoto wanaingia kwenye mtafaruku, kwa sababu mnaachana nyinyi wazazi wawili, mnavunja amani.
Sasa baraza ameita kada mbili tofauti. Ameita kamati ya mashehe ambao wao ni wadhibiti wa nidhamu ya baraza na mambo ya Waislamu kwa ujumla. Wao ndio wadhibiti wa nidhamu. Na halmashauri ya BAKWATA mkoa, wao ni watendaji wakuu na wasimamizi wa shughuli mbalimbali za maendeleo katika baraza. Wao ndio wasimamizi wa shughuli, yani ndio task force ya BAKWATA ambayo inasimamia majukumu mbalimbali. Sasa mada ambayo tunayo leo ni kuzungumzia mradi wa ujenzi wa zahanati. BAKWATA mkoa wa Kigoma imedhamiria kuwa na kituo cha kutolea afya kwa wananchi, kwa sababu swala la afya ni swala mtambuka. Sasa kwa bahati mbaya baraza limekuwa halina zahanati, kwa hiyo ikawa imeamua kujenga zahanati. Sasa swala la ujenzi wa zahanati linasuasua, kwa hiyo Sheikh ametuita ili tuangalie tunakwama wapi na tufanye juhudi gani ili swala la utekelezaji wa mradi wa zahanati liweze kwenda vizuri. Matarajio ni mafanikio ya kikao, kwamba katika kikao hicho tutajadiliana, tutabadilishana mawazo, tutabadilishana uzoefu na kuweza kuangalia the way forward, ni kwa namna gani tuweze kufanikisha mradi huu ambao umekuwa ukisuasua. Sasa tuna zaidi ya miaka miwili, lakini bado maendeleo yake sio mazuri.
Nikiri kwamba kwa mujibu wa katiba ya Baraza la Tanzania BAKWATA, sisi Baraza la Mashehe mkoa, moja ya majukumu yetu ni kusimamia nidhamu ndani ya mkoa kama jinsi ulivyozungumza. Lakini chini yetu sisi wapo viongozi ambao ni Baraza la Mashehe la wilaya, lina majukumu yao. Lakini chini yao pia kuna wajumbe wa Baraza la Mashehe la kata. Kwa mpango mkakati tulionao, kwanza tunaanzia kule chini kwamba wao wilaya na sisi kwa pamoja tuweze kushirikiana kuondoa changamoto ambazo zilizopo.
Kimsingi tu ni kwamba kuhusiana na taratibu za kulinda nidhamu kama unyanyasaji wa kijinsia na ukatili na kadhalika, kama inafahamika, tumeweka mpango mkakati. Kuanzia viongozi wa msikiti wanakuwa together sana na wale watoto, lakini kitu kingine ni kufanya mzunguko wa mara kwa mara kuzungukia katika kila zoni na kuwapa elimu.